Ushauri wangu kwako, na ninakupatia ushauri for free, ni ya kwamba usijaribu na wala usiwahi kutafuta mchumba kupitia kwa waganga. Ukitafuta mchumba kupitia kwa waganga, utakuwa unachoma muda wako bure. Afadhali ungesoma kupitia kwa wale ambao tayari washapitia mambo kama hayo. Saizi ukiangalia utakuta kwamba tuko na masingles wengi, na hao masingles waliolewa, wengine walioleka na walioleka, lakini walitumia njia hizo. Hizo vitu haziwezi kudumu, zitakuwa zinadai. Mtaishi kwa sababu mtakuwa mnadanganyana, kwa sababu yule mtu alikuwa hakutaki. Ili uendee mtu kwa dawa, manake yule mtu hakutaki, lakini wewe unatumia dawa, manake unamlazimisha akuje aishi kwako. Wakati anakuja kuishi kwako, ujue atakosa kaamani fulani. Ushaona ile design yenye umevuta mtu kilazima ukamweka mahali penye hataki, lakini atakaa kwa sababu ya zile vitu zitakuwa zinamfunga hapo. Atakuzalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, mtazaa watoto kama tano, lakini bila amani, atakuwa anakosa inner peace, na mwishowe lazima mtawachana. Ushaona? Na kama hamtawachana, mtakuwa mmeishi maisha yenye haujawahi ishi. Yani ile raha ya ndoa hamtawahi pata, hamtawahi enjoy, yani hamtawahi kuwa na ile inner peace. Kwa sababu gani? Kwa sababu unalazimisha mtu mwenye hayuko hapo, na wewe mwenyewe pia utakuwa una feel ile emptiness, kwa sababu wewe pia mtu mwenye umemleta hapo hakukuwa ubavu wako. Ushaona? So hiyo kitu ina apply the same, tena ina apply kwa business. Sasa utakuwa ume waste time, pengine mmeshaenda, mlioana mkiwa na miaka 20, mnakuja kuachana mkiwa na 40 years, mmesha waste 20 years. Sasa ukiwa na 40 tena unaanza kutafuta tena mwingine, ambapo sasa kwa sababu hiyo system ishaingia kwa akili zako, inabidi tena utumie same system. Sasa wewe duniani utakuwa hujawahi kuenjoy maisha ya ndoa. Wacha nikwambie, ndoa ni kitu yenye iko very much enjoyable. Lakini itakuwa enjoyable kama utakuwa umepata ubavu wako yenye haujatumia mbinu yoyote kumpata. Yaani wewe haujatumia mambo za waganga, mambo za kichawi kumpata. Kama utampata automatically yule mtu mwenye vile unamfeel ndio vile yeye anakufeel. Mkiingia kwa nyumba mtakuwa mko na kaamani fulani. Mtakuwa mnakubaliana kwa vitu vingi na mnakosana kwa vitu vichache. Ushaona? Lakini sasa kuna ile ambapo kwamba mnakosana kwa vitu vingi, mnakubaliana kwa vitu vichache. Yaani ukikaa ukiangalia nyumba ya mwingine unaona kwamba iko better than yours. Ukiangalia wengine wanavyoishi unaona ni better than yours. Kwa sababu gani? You spoiled yours. Wachana na hiyo maneno. Wewe relax, wacha miaka ziende, kama zinaenda 5, kama zinaenda 10, wakati utakapompata, kama atakuwa ni wako. Hata kama utampata ukiwa na 30 ama ukiwa na 40, utapata mtu mwenye utakuwa comfortable naye kwa maisha yako na mtaishi maisha yenye iko very comfortable. Sawa sawa. The same ina apply kwa business. Kama unafanya business, compare watu wawili. Kuna mtu mmoja ambaye anafanya business na mambo ya kiganga na kuna mtu anafanya business natural. Wewe ambao unatumia nguvu za waganga, utakuwa unatengeneza pesa nyingi, lakini huyu jamaa atakuwa anatengeneza pesa kidogo, lakini ni zake. At the end of the day, utakuta kwamba zile pesa zenye wewe yule jamaa ametengeneza ambapo kwamba ni nyingi, utakuta kwamba at the end of the day yule jamaa ako na matumizi zingine nyingi zenye zinazidi hiyo pesa, na utakuta yule jamaa mwishowe anaanza kuishi maisha ya upweke. Wakati wewe ambao ulikuwa unatafuta natural, unaweza sema, ukiangalia nyuma unasema mwaka huu nimefanya ABCD, mwaka huu nimefanya 1 2 3. Mimi najua watu ambapo kwamba walitengeneza pesa, watu walikuwa wanafanya kazi kwa kampuni, kampuni ikiwa na opportunity. Kuna kitu kinaitwa per diem. Mtu alikuwa anaenda kazi za nje, anafanya kazi ya per diem. Niko na mtu mwenye amefanya kazi za nje 4 years akiwa na per diem ya 4000 na ni mtu wa kawaida. Ukumbuke huyu ni mtu mwenye analipwa mshahara ya 40,000. Ushaona? So anaishi maisha ya 40,000. Alafu anatoka nje, anaenda kazi za nje, anafanya kazi ya per diem ya 4000 every day. 4000 kila siku for 4 years. Mtu mwenye mshahara yake ni 40, aende atengeneze 4000 for 4 years. Yule mtu anarudi baada ya mwaka moja, yule mtu hana hata nguo, anavaa zile manguo zimeisha, zimechakaa, hana anything. Yani yule mtu hana kitu. Yani ukimuuliza zile miaka zote umekaa nje ulikuwa unafanya nini? Hakuna. Na kwa mshahara yake ile 40 ako na 120 extra allowance yenye haikukuanga huko nyuma. Yani hizo vitu hazisaidii. Si urelax tu, kama yako itakuja.
Hiyo per diem hata ukipata miezi 6, lakini iwe ni ile yako. My friend, that thing can change your life. Lakini hii ya hawa jamaa jamaa, hii ya waganga waganga haitakusaidia. Wacha kutafuta mchumba na mambo ya waganga, itakuharibia maisha yako. Utajikuta umefika 50 na hakuna kitu umewahi fanya. Sasa ndio utaanza from zero. Unaona, wachana na mambo hayo.